Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, rafiki zangu, wasikilizaji wa kipindi kizuri sana cha neno la Mungu, kipindi kiitwacho Neno la Bwana Litaendelea. Ninakukaribisha sana. Nianze kwa kusema ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante kwa upendo na urafiki wa muhimu ulionao kwangu, kwa kujali kila wakati kuni comment. Nawashukuru sana wale ambao wananipigia simu pia, kwa sababu kwa kweli nimetiwa moyo sana na baadhi ya watu niliokutana nao. Wengine wananipigia simu, wengine wanani comment, wengine wanakuja kwenye nani yangu, kwenye hiyo channel. Nashukuru sana, asanteni. Unanipa nafasi ya kukutumikia, lakini kuwatumikia wengi, kwa sababu unapo comment pia unaendelea kuvuta watu wengi kuja kwenye kucomment. Asante sana. Siku ya leo ni siku nzuri Bwana ametupatia. Maandiko yanasema siku ni hii Bwana ameifanya. Asubuhi ya leo ninataka niendeleze kidogo, panue kidogo somo letu la mwito wa Ibrahim, lakini nitazungumzia juu ya mwito wako na neema ulio nayo kwa wakati. Kwa wakati. Hebu tuombe. Tunakushukuru Baba yetu Mungu mwema kwa asubuhi hii. Ni zawadi. Wako watu wengi walitumainia kuiona siku ya leo, walikuwa na mipango nayo kuliko sisi ambao pengine hatuna mipango imara na madhubuti kama ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini hawapo, licha ya kwamba wamepanga na walikuwa na budget na fungu tayari, lakini siku hii wameshindwa kuiona. Sisi tumeiona, tunakushukuru sana. Sante kwa upendo, sante kwa huruma na upendeleo huu. Utubariki, utupe nguvu na afya, na uibariki siku ya leo kwa siku ya muhimu kwetu. Umuhimu wa siku hii imo katika utumishi ule ambao tunautimiza kwako, kwa sababu wewe ndio uliyetuleta. Sababu za kutuleta unazo na umetufunulia ni namna ya kukutumikia, kukuabudu na kukutukuza. Mungu wetu na Baba yetu, bariki watu wetu wasikilizaji. Mbariki huyu kijana ambaye ananisaidia sana kusanya habari na kutawanya. Endelea kuibariki nchi yetu na watu wetu, kanisa lako la Tanzania, watumishi wako wanaokutumikia katika uzuri na haki. Sasa na kipekee watumishi wa serikali yetu wanaoifanya nchi iwe ya amani na utulivu kwa namna ambavyo wanasimamia haki ya ibada. Bariki Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba mbariki pamoja na makamu wake Dr. Philip Isdori Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na serikali nzima ambayo Mama Samia anaiongoza. Tunaomba utulivu na amani. Umpe rais wetu hekima, maarifa na ufahamu. Umpe rais wetu moyo wa baraka na umbariki anapotekeleza majukumu yake. E Mungu, naomba Bwana umjalie sana mama huyu kuwa mtu mwenye kinywa cha busara, na tena weka walinzi katika ufahamu wake na kinywa chake, ili afanye maamuzi yatakayokuwa na tija kwa taifa letu. Naomba wote wanaomsaidia umpatie watu wema, na wale ambao wako pale na wanahila, naomba Bwana waondoe kwa mkono wako ili kumpa huyu mama nafasi ya utumishi mwema. Tunaiombea sana nchi yetu hali ya utulivu, amani. Ondoa magonjwa, ondoa balaa, ondoa mikosi, ondoa mambo yote mabaya juu ya taifa letu. Tunajiweka mikononi mwako kwa shukrani asubuhi hii, nami ni mtumwa wako ninenaye neno lako, nibariki ninene katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen, asante. Tulipokuwa na wewe hapo mwanzo tulikuwa tunajifunza juu ya mwito wa Ibrahimu. Nimesema itikia mwito katikati ya changamoto, simamia mwito wako, ni mambo muhimu sana sana sana. Lakini nilitaka leo nifunue siri moja kwako kwamba wewe ambaye unanifuatilia na wewe ambaye unanisikia na unayenielewa, hunielewi bure. Hunielewi bure. Kwa nini nasema hunielewi bure? Kwa sababu kuna kusudi la Mungu kwako. Kama sio neema ya Mungu kwako, mbona wengine hawanisikii? Mbona wengine hawanifuatilii? Wako watu ambao kila siku kwenye hii mitandao kazi yao ni kuangalia watu uchi, matukio mabaya, sana sana michezo, lakini mambo ya hovyo anashinda nayo, anaweka bando inaisha, anaweka bando inaisha. Lakini mbona wewe uko karibu na mimi kusikia neno la Mungu? Haujui ya kwamba umepata neema ya Bwana? Ndio maana wewe ni rafiki wa neno hili.
Kipindi hiki muhimu cha neno la Bwana litaendelea. Tafakari basi, mbona wewe utambue neno hili? Mbona wewe usikie? Mbona hakuna mwingine ambaye ananifuatilia, ambaye anafuatilia vipindi vya kidini, vya kiroho? Mbona wengine wanafuata vitu, wanakula mataputapu, tu anashinda anaangalia ngono. Usiku mtu ametoka kazini, mchana amechoka, useme anapitia pombe, changamsha akili, lakini sana sana anatumbukia humo, anaangalia vitu vya hovyo sana, anachati na wapenzi, anafanya vitu vya kuudhi, hata nafsi yake inaoza kwa sababu anajilisha vitu vibaya. Bwana, wewe uko na mimi katika kipindi hiki cha maana sana. Kuna neema ya Mungu kwako sana, kuna neema ya Mungu kwako. Laiti ungejua neema hii ulionayo, ambaye wewe unayo mwingine hana. Neema ya Mungu, neema ni kipawa. Neema ni nini? Neema ni kipawa kinachotolewa na Mungu ambacho hakinunuliwi dukani, hakiuzwi, lakini ni zawadi ya Mungu, ni uwezesho wa Mungu katika kutembea na Mungu, ni uwezesho wa Mungu katika kumfahamu Mungu, ni uwezesho wa Mungu katika kuishi na jamii. Na neema hii wengine hawana, we unayo. Mbona we unayo? Mbona mwingine hana? Si useme asante Mungu. Rafiki, acha mimi nikuambie iko neema ya Mungu kwako. Na kama hujui neema ya Mungu, unaweza usijali. Tulikuwa tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12, Mungu anamuita Ibrahim. Maandiko tuliposoma maandiko anasema alikuwa mzee wa miaka 75. Jambo hili la neema hii ya wito ni jambo la wakati. Ni jambo la wakati. Mungu anamuita Ibrahimu katika uzee. Ni wakati wa Bwana. Maana wakati wote ni wa Bwana, na kuna wakati wa Bwana kwako. Wakati wa Bwana kwako ni huu, na ndio neema sasa imefunuliwa ili wewe uwe na wakati wa Bwana. Ibrahim alipokutana na wakati wa Bwana alijitoa haraka. Alijitoa haraka aliposikia Bwana amemwita, akaondoka, kapanga safari. Safari ngumu, muhimu, kubwa. Safari ya kuondoka na watu 300. Fikiria tu, mimi na wewe wakati mwingine unataka kusafiri na familia na safari ya kwenda mbali, just gari moja tu, lakini safari inapangwa karibu siku 5, mwezi mzima unapanga, jamani hii nini, tunaenda siku nini. Lakini hata hiyo safari maandalizi yake tu inachukua muda mrefu, hata wakati wa kuondoka mpaka mnagombana njiani. Mpaka mnagombana njiani kwa sababu ya namna ambavyo sijui msahau nini, sijui msahau nini. Mimi mwenyewe nasafiri kila mara kwa mara, hasa safari za viwanja vya ndege. Mara na sijui nimeweka wapi tiketi ya ndege, mara sijui nimeweka wapi nani kadi ya nini hizi ambazo wanaziuliza uwanja wa ndege, watakwambia tunataka kadi yako ya piga kura, sijui kadi yako ya uraia. Kuna vitu vingi ambavyo ni vidogo vidogo unaviandaa kwa ajili ya safari. Wewe ukiwa huyu, fikiria safari ya huyu mzee. Ana mama, ana wale watumishi, ana familia za wale watumishi, ana mifugo yote. Lakini aliitikia, alijipanga, akasafiri kutoka nchi ya Wakaldayo yenye miungu ya mawe na moto, yenye sanamu nyingi, akaenda katika nchi ya Kanaani ili Mungu aanze mpango mpya pamoja naye. Na Mungu anamwambia nitakufanya taifa. Maana yake huwezi wewe kuishi miaka yote, utaishi miaka 200, 300, 900 katika nyakati zile, lakini kutoka hapo kile kizazi chako ndio kinacholeta taifa. Yeye ameacha watu watatu. Ibrahimu amemwacha Isaka na Yakobo, biashara imeishia hapo. Israeli yote yote ilikuwa kwenye viuno vya Yakobo. Vya Yakobo. Yakobo ndio akazaa hawa nafsi 70 kabla Yakobo hajafa, wakashuka Misri. Naye akaenda huko akafia huko, akamrudisha kumzika. Lakini baadaye wamekuwa taifa, leo ni nchi yenye bendera. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim aliitikia mwito. Aliheshimu sana neema ya Mungu. Nataka nikuambie, pale neema ya Mungu inapokujia, tafadhali ujue thamani ya neema. Usitafute kujua thamani ya neema baada ya neema kuondoka. Ibrahimu akaitikia. Biblia inasema hivi kwa habari ya neema, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, nasi tukitenda kazi pamoja naye twasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia na siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote wakati wowote kwa jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba na katika shida, katika mapigo, katika vita, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika tabu, katika kukesha na katika kufunga, katika kuwa safi na katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu na katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Sasa niseme kweli ya kwamba kuna wakati neema ya Mungu inakuwepo, na mwandishi wa Korinto anasema msiitumie neema ya Mungu bure. Neema ya Mungu bure. Kuna wakati unaona kuna nafasi kwa kitu fulani au kwa jambo fulani, fanya. Fanya. Pale unapoona kuna nafasi, maana yake neema imefunuliwa kwako. Pale unaposikia kuna wito, pale unaposikia leo ninasema na wewe juu ya jambo hilo hilo, maana yake neema ya Mungu imeruhusiwa kwako. Tafadhali usipoteze. Anasema mkiangalia mtu anasema twawasi msiipokee neema bure, kwa sababu ile neema ikiwemo unaweza ukawa nayo na ikaisha bure. Hivi unajua kama mvua inaweza ikanyesha na wengine wasipande na wana mashamba, na mvua ikapita, wanatafuta kupanda, mvua imeisha. Unajua hilo? Acha nikuambie rafiki kipenzi, hakuna kitu cha maana kama kuijua nafasi neema ya Mungu na muda ule ambao Mungu anasema na wewe. Hakuna muda muhimu kama huo. Kuna wakati utaisikia hii sauti, utaitamani sana, lakini utasikia umefungwa na unaendelea mbele kwenye vitu vingine. Utajikumbusha kwa bidii kwamba kuna wakati nilisikia mtumishi mmoja alikuwa anahubiri sana kwenye channel yake, alikuwa na channel yake anahubiri, lakini wakati ule nilikuwa nasikia kwenda kumtumikia Mungu, ama nilikuwa nasikia jambo fulani kushiriki. Nataka nikuambie, kuna wakati unaona nafasi kwa kufanya jambo fulani, fanya, usipoteze hiyo nafasi. Ibrahimu aliheshimu sana mwito wake. Huwezi kuhesabu hasara kabla ya biashara, kwa sababu kila biashara ambayo watu wanafanya iliyo na faida inayo hasara. Kila biashara, waulize wafanya biashara wote. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo haina changamoto. Hakuna. Wakati unadhani kwamba nikijiingiza kwenye hili changamoto 1 2 3 itakuwaje, ni dhambi. Dhambi, kwa sababu ni lipi lisilo na changamoto? Maisha ya kawaida ni changamoto. Ufugaji una changamoto. Ukiishi hivi hivi kuna changamoto za kuishi. Afya yako wakati mwingine changamoto. Usihesabu vitu hivi katika kumtumikia Mungu. Uone ya kwamba leo una neema ya Mungu imekufikia ya kumtumikia Mungu. Itikia sauti ya Mungu, wito wa Mungu kwenye nafasi hiyo ya neema ulionayo. Kuna wakati utataka, lakini hiyo nafasi haipo. Utataka kufanya, lakini hiyo nafasi haipo. Hautaiona. Pale Mungu anaposema na wewe ndio nafasi. Kuna wakati hautasikia hiyo sauti. Pale unaposikia Mungu anaongea na wewe ndio nafasi. Kuna watu wengi sana ambao waliona kama kitu cha kawaida. Na mwito huu tulianza nao huduma, walikuwa watu muhimu ambao mimi niliona kwao kulikuwa na uwezo mkubwa kuliko wa kwangu. Walikuwa walimu na wajua, ingawa siwezi kutaja majina yao. Walikuwa walimu, walikuwa wahubiri. Niliona walikuwa watumishi wenye mwito. Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunaomba naye. Tuliomba naye muda mchache wa wiki moja akajazwa Roho Mtakatifu. Mimi nimekaa mwezi wa 3 ndio nimejazwa Roho Mtakatifu. Ninanena kwa lugha. Rafiki yangu siku 3 tu. Anajua namna ya kujitoa. Alikuwa mtumishi mzuri ambaye mimi nilihudumu naye. Lakini aliona kama anaweza akaacha akarudi, akaacha akarudi, haipo, haipo. Alipojaribu hata hiyo nafasi sasa anaitaka haioni. Haioni.
Adui atanyang'anya machoni pako nafasi ya muhimu unayoiona leo ya kumtumikia Mungu. Kama hutojali nafasi ulionayo, tafadhali sana value ya neema isiondoke machoni pako. Uone thamani ya neema ulionayo ya kusikia neno la Mungu. Ufanye utumishi unaousikia, uwe wa sadaka, uwe wa maskini, uwe wa kuhubiri Injili. Tafadhali, kuna siku hiyo ulionayo ambayo unaona kama hujali, lakini kuna siku unataka, hutaweza. Nafasi ndio neema, na ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote. Niliona hawa rafiki zangu wakibackslide na wameanza, wamerudi nyuma. Mwisho wa siku nikaona wanakunywa pombe na wamekuwa right off, hawafai kwa kitu chochote. Unauliza, huyu ni fulani, mhubiri mwenye nguvu, alikuwa mmoja wa watumishi ambao tulihudumu nao. Kwa nini wamefanya hivyo? Walichezea neema. Neema, usichezee neema. Wewe, kuna vitu vingapi Mungu ameongea na wewe? Mungu ameongea na wewe mara ngapi? Hata kuhusu sadaka, hata kuhusu zaka, hata kuhusu matoleo kwa ujumla. Mungu ameongea na wewe. Mwingine kabisa ni mtu ana huduma ya kichungaji. Mungu ameweka kitu ndani yake. Kila siku anasikia msukumo, anasikia neema ya Mungu, anasikia neema ya Mungu, lakini pole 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 pole. Mwingine Mungu alimpa kipawa cha ajabu sana. Ni mwombaji na Mungu anampa huduma ya maombi kwa ajili ya wengine, lakini haitumii. Mwisho wa siku hata ile huduma ya kuomba, hata kujiombea mwenyewe ikaisha. Hata kujiombea mwenyewe ajiombei. Rafiki zangu, nataka niwaambie kitu chochote cha kimungu ukiwa nacho, adui anakifuatilia. Nitaongea kidogo habari ya mbegu ile. Biblia inasema mtu mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Anasema ile mbegu ya kwanza aliyoitupa pa ikaangukia kwenye njia. Utegemee nini kwenye njia? Kwa sababu kama hutalinda, kwa sababu njia ni mahali patupu, mahali ambapo hata wakati wowote ndege wanaona, ndege wakachukua zile mbegu wakazila. Unapoacha neema inakwepo, unapoacha wito unakwepo, unapoisikia sauti ya Mungu lakini unapuuza ile sauti iliyotoa kwenye moyo wako, haina tofauti na ile mbegu iliyo kwenye njia. Hiyo hali unayoona leo hutaiona kesho, kwa sababu unaichukulia poa, unaichukulia kawaida, unadharau, unapuuza, unakuwa busy, unakuwa active na mambo yako mwenyewe. Ni vizuri kuwa active na mambo yako, lakini ni vizuri zaidi kuwa active na mambo ya Mungu. Wengi wengi wetu wanahofia maisha, nikijitumbukiza nitakulaje, nitavaaje? Na Yesu alijibu akasema, mbona ndege wa angani hawalimi, hawakusanyi, lakini kila siku wametunzwa na Mungu. Ukiitwa na Mungu, sikuambii uitwe na Mungu, ukiitwa na Mungu mheshimu Mungu kwa sababu anajua namna atakavyokutunza. Tumepoteza watumishi wengi siku za leo kwa sababu ya maisha haya ya hofu. Ile mbegu ya pili sasa, ile mbegu ya pili anasema ikaanguka kwenye miamba. Sasa ikaota, lakini kwenye miamba hakuna rutuba ya kutunza. Hakuna rutuba ya kutunza. Tunakosa ule muda, tunakosa ule moyo. Tunakosa moyo wa rutuba kwa kazi ya Mungu. Hata watumishi wa Mungu wakati huu wamekuwa na ubize. Wako mtaani. Mimi nasema na nisikilize, nimekuwa mtu wa kujidhabihu sana na kazi zangu za kichungaji maisha yangu yote, kwa sababu ni muda kidogo, sisemi ni miaka mingi, kwa sababu kama unaweza kwenda kwenye miaka 40 kasoro, lakini ni miaka michache na thamani mingi zaidi. Lakini nimejidhabihu nikifanya kazi hizi na ni mtu nimeconcentrate na kazi yangu sana. Mimi nimetoka asubuhi, niko na kitu kichwani cha kufanya, na nina masaa ya kufanya kazi ya ofisini, kazi ya field, mchungaji msaidizi ananisaidia. Shughuli zote za ofisini hapa nazifanya. Nikimaliza shughuli zangu za ofisini, masaa ya maombi simpi mtu, hayo ni yangu. Naenda mwenyewe kwenye masaa yangu ya maombi mwenyewe. Nitaomba kutoka saa 7, nitatoka huko saa 12. Kwa nini? Kwa sababu maombi ndio yanafanya mimi niendelee kutembea kwenye ile neema. Sasa kama kuna vitu vya kulinda, Ni yale maombi, kwa sababu yanafanya moyo unakuwa na rutuba kwa neno la Mungu. Hawa ambao mioyo yao tena, watumishi wenye makanisa, wachungaji wamekuwa bize. Unakutana na mchungaji tangu asubuhi, chai ya kwanza amekunywa mjini, chakula cha mchana atakula mjini, makati mwingine hata hana, anakopa, anazunguka zunguka, jioni anarudi nyumbani. Wengine wanarudi nyumbani, anapiga toothpick mdomoni, ameshakula na nyama, anaenda nyumbani anaambia mimi sijisikii kula. Kwa namna hii huduma haiwezi kustawi. Huo moyo umebeba vitu visivyo halali, ni kokoto. Na kama ni kokoto, ile mbegu ya huduma haina budi kudhoofika na kufa. Anasema ile iliyo kwenye miamba ilipotokea udhia, anasema basi kwa kukosa rutuba ikafa. Hii sio udhia. Mke wako analalamika, watoto wanashangaa unanuka nyama. Sasa hata wale wanaokuzunguka wanakushangaa sana, kwa sababu huduma ina maadili yake, mwito una maadili yake. Ninyi ambao leo mna vuguvugu ya wito, ninyi ambao mnanifuatilia mimi, heshimu mke wako bila hiari. Kama wewe ni mwanamke, heshimu mume wako, utii bila hiari. Hayo ni mambo ambayo Mungu hachukuliane nayo. Fikiria Sara ndio aliyemwambia Ibrahimu, chukua Hajiri. Na Hajiri akamchukua. Ibrahimu akamchukua Hajiri, akazaa naye Ishmaeli. Wamekaa kaa, ule muujiza wa Sara ulipotokea, amebeba mimba, amezaa mtoto, anamwambia ondoa huyo mwanamke na mtoto wake. Maandiko yanasemaje? Jambo hilo likawa baya machoni pa Ibrahimu. Hata ni kama ni mimi yangekuwa mabaya. Sasa yeye amenishawishi, tuna mtoto na niambie nifukuze mtoto wangu. Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu anaijua neema na ni mtu aliyeheshimu kutembea na Mungu, ameshiba imani, akamsikiliza Mungu. Mungu anamwambia msikilize mkeo. Watumishi wengi wanaumiza wake zao, wanaumiza wenzi wao kwa sababu tu eti yuko busy na huduma, hajali mambo yake. Mambo yenyewe ukiangalia haina tija hata kwenye familia. Mimi nataka niseme, usifanye moyo wako kama mahali penye kokoto, penye miamba, ambapo hapawezi kuzalisha mbegu ya neno la Mungu. Kwa kuwa umeitwa, jali sana kutunza neno la Mungu. Moyo wako uwe eneo lenye rutuba ya kuhifadhi neno la Mungu na kuleta matendo mema ambayo watu watakuappreciate, watakuheshimu sana. Akasema nyingine ikaanguka kwenye miiba. Sasa hii ya kwenye miiba ndio haya wafanya biashara, sio ya biashara, basi unakosa muda vijiweni, unaenda huko na huko, unakuwa busy mpaka ule muda wa maombi unakuwa tuduchu tuduchu. Muda wa kusoma neno la Mungu umekufa kabisa, usomi neno la Mungu. Una muda wa kuomba kidogo, hata ule wa kuomba kidogo nao unaisha. Umesonga, mahangaiko yamesonga songa, ile huduma imesongwa, imesokotwa, imesokotwa mpaka inapoteza maana yake, huduma inakufa. Usinungunike unapokuwa umeitwa na Mungu, uwe na furaha na Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mungu hapendi kabisa watumishi wanaomtumikia kila siku wana huzuni, wanamlalamikia Mungu kama vile wamekamatwa. Wito ni sauti ya hiari. Mungu anasema na wewe na anataka hiari yako. Na katika hiari kuna kanuni. Na mimi nawasihi sana watumishi wa Mungu kwamba Mungu amewaita mwe watu waliojitoa kwa ajili ya Mungu, lakini tembea katika neema. Tembea katika neema. Na Biblia inasema mtu asipokee neema ya Mungu bure. Ule muda wako wa mwito, ule muda wako wewe kuongea na Mungu, ule muda wa Mungu kukutumia wewe, uutumie vizuri, maana utaisha. Utaisha. Paulo anatuambia, anafafanua katika Wakorinto hawa, Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 15 mstari wa 9, anasema 9 na 10, asema hivi: maana mimi ni mdogo katikati ya mitume nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Anaeleza hali yake ya kwanza, lakini mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hey, huyu ndio bingwa wa neema.
Anajua matumizi ya neema, kile kipawa kisichogharimiwa, uwezesho wa kimungu katika huduma, anajua value yake. Unapolinda ile neema na kuitunza na kuiacha ikae katika thamani yake, kwamba mimi sitokani na uchaguzi wangu, mimi natokana na mapenzi ya Mungu, namtumikia Mungu, nimechaguliwa na Mungu. Ukaweka katika hali ya value, hali ya thamani, hali ya kuheshimu wito wako, na ukamtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atakuheshimu. Mungu atakukirimia wewe heshima na jina, na katika nchi, si wewe tu, na uzao wako. Mungu ataleta kizazi chako katika nchi kwa heshima, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna fahari sana, kuna faida. Nilisema hivi juzi, nikasema ya kwamba sasa mimi ni mchungaji, askofu, rais anakaa pale miaka yake 10 ikifika anaondoka. Rais anaweza kuwa mshirika wangu, waziri anaweza kuwa mshirika wangu, lakini bado mimi nabaki kama mtumishi wa Mungu. Nafasi ya mtumishi wa Mungu ni nafasi ya juu kuliko zote sana. Hatuonekani na fahari kama ya serikali, hatuonekani kuwa na fahari kama hiyo ya fahari ya maisha ya kibinadamu ya kidunia, lakini tunafanya kazi kubwa. Tunawahudumia watu, tunahudumia ndoa, tunahudumia watoto, na serikali inatusema jamani, timizeni wajibu wenu, sisi tutapata nafuu. Wajibu wangu ni mkubwa au muhimu, na najivuna kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu namtumikia Mungu katika hali hii ya kujitoa, lakini si kwa lazima, bali kwa hiari ya moyo, kwa kuwa nimepokea wito na mimi nimeheshimu sana ile neema niliyopewa ya kuitwa mimi kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini asiwe fulani? Kwa nini leo niwe hivi nilivyo? Watu wakasema Askofu Konki amehubiri, Askofu Konki anahubiri. Kwa nini asiwe mwingine akawa mimi? Wewe unayesikia, kwa nini ni wewe unasikia neno hili na kulifuatilia? Kwa nini siwe mwingine? Mbona mwingine hata kupitia hapitii? Mwingine hata hana nafasi. Akishaingia anapitisha tu, anatafuta aone wanawake walioacha uchi miili yao. Na wengine wanataka waone vitu ambavyo vimeoza. Lakini wewe unakuja, unajua baba Askofu Konki ameshahubiri, ameshafundisha, amerusha mafundisho yake, uko pale. Hebu Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema ya kuwa rafiki mwema wa kipindi hiki cha neno la Bwana litaendelea. Wewe uwe rafiki mwema, endelea na mimi. Bwana akuinue, akupe viwango vingine. Rafiki, kufuatilia kipindi hiki hujapoteza kitu. Kufuatilia kipindi hiki ni kitu cha maana sana kuliko vitu vingi ambavyo unadhani vina faida. Nataka nikuambie udanganyifu upo, lakini mimi Askofu Konki nahubiri injili ya kweli, injili iliyo hai. Maisha yangu sijachanganya mafundisho yangu, sijawahi kuchanganya na sitachanganya. Mimi ni mzee, mimi ni mtu zaidi ya miaka 60. Natamani ni siku nihitimishe siku moja kwa furaha kubwa hii kazi. Nguvu ikiisha, nataka ni hudumu. Kristo achukue kila kitu alichoweka ndani yangu, akombe, na mimi nihakikishe kwamba nimekomba kila kitu, nimemaliza, na nguvu ikaisha, nikabaki naangalia hata kuongea siwezi, nikaenda mbinguni. Hiyo itakuwa ni furaha yangu, kwa kuwa nitakuwa nimeweka maisha yangu yote kwake. Dunia inakuvuna. Sasa chukua mlevi, dunia inamvuna. Chukua kahaba, dunia inamvuna. Maisha inavunwa na shetani. Uhai wake wote unaangukia mikononi mwa makahaba, pesa inachunwa, uhai, nguvu yake yote. Kila siku anaweka mbegu yake ambayo hajui inaenda wapi, weka na hela, weka hivi hivi, akitoka hapa pale, akitoka hapa pale, akitoka hapa pale. Wale wanaokunywa pombe, wakunywa, wanakaa genge, wanakunywa, wanaongea hovyo, vitu vya hovyo, watoto hawapati. Lakini wewe umechagua fungu lililo jema. Fungu lililo jema. Paulo anasema mimi naliliudhi kanisa, singefaa kuwa mmoja wa mitume, lakini neema imenifanya hivi nilivyo. Na anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu siwezi kuiweka bure. Paulo anasema siachi hii neema ianguke bure. Anasema nalifanya bidii, hata nalizidi kufanya kazi kupita wao wote wote, na hakuna mtume mwenye nguvu na jina kama Paulo. Ni wapi leo ambayo injili itahubiriwa Paulo asitajwe? Utakwepaje jina la Paulo? Ni mtume gani mwenye nguvu kama Paulo? Nataka nikuambie vitabu vya Agano Jipya viko 27.
Ukiruhusu kitabu cha Ibrania, maana yake amezidi. Kwa sababu zile injili pale ziko nne, nyingine zote karibu zote zile ni nyaraka. Na mwenye nyaraka nyingi ni Paulo, nyingine akiwa gerezani, nyingine akiwa katika hali ya kuteswa. Aliandika nyaraka za gerezani na zile za kawaida na zile za katika mateso. Paulo hakurudi nyuma kuhubiri injili. Mimi nakuomba rafiki yangu kipenzi, wewe ambaye unakwenda kuwa mtu wa muhimu machoni pa Bwana, kwa ajili ya kufuatilia kipindi changu hiki muhimu cha neno la Bwana litaendelea, hebu Mungu akukumbuke. Hao walioitwa kina Ibrahimu baba yetu wa imani, ambaye aliheshimu ile neema. Mbona mwingine Ibrahimu anajua, mbona mwingine hakuitwa katika Ukaldayo? Mbona Ibrahimu aitwe ambiwe acha miungu? Mbona ambiwe ondoka hapa nikufanye kuwa taifa kubwa? Ibrahimu alijua kwamba neema hii nimepata, akatunza valu ya neema, akasafiri na utajiri wa mifugo, akaenda akapanda, akaenda mpaka nchi ya Kanaani. Kanaani si bora kuliko Uru, lakini kwa kuwa mtu bora alifika Kanaani, Kanaani ikapewa jina. Leo hatuhubiri Uru, leo tunahubiri Kanaani, tunatunga nyimbo Kanaani, na anatunga nyimbo ya Uru. Hata mahali palipokaa patatukuka kwa ajili ya jina lako ukiwa mtumishi mwema. Ibrahimu alijua hilo, alitunza hilo. Na je, tutakapofika mbinguni, utakapojaliwa tu umeingia katika lango la mbinguni, acha usiende jehanamu, lakini ukaingia mbinguni, hujatumika katika neema hii, hujaitikia mwito, umeogopa na neema imeisha, ukaingia mbinguni kwa bahati, utakuwa umeaibika sana, maana hutaona taji. Kuna watu ambao hata katika kukaa kule mbinguni, kwa kuwa watu ni wengi, sidhani kama utapata fursa ya kukutana nao kwa namna walivyotukuka. Hawalihubiri injili kwa kiwango cha juu. Watalingana na wewe ambaye unaficha sadaka, watalingana na wewe ambaye unaiba zaka, watalingana na wewe ambaye wewe wanayojua ukweli usiwishi. Umeshikilia maisha, mahusiano na wanawake, mke wako anateseka, alafu ukapata bahati nzuri mara ya mwisho sijui umetubu umeingia mbinguni eti alafu Mungu akasema utakaa pamoja na Ibrahimu. Hiyo ni ngumu. Kwa sababu Biblia mbona inazungumza habari ya taji? Kuna madaraja. Kuna madaraja. Waseme wahubiri wenye nguvu kuliko Konki, la niwasikie kama hakuna madaraja mbinguni. Tutavikwa taji ya uzima wote, lakini kuna taji za utukufu. Kwa sababu ya neema hii ambayo kwanza imeachiliwa kwa wote kwa uzima milele. Neema ya pili ni hii ya mwito. Sasa mwito ndio mwito mkuu, wacha mwito wa uzima milele, mwito wa huduma. Neema hii kila mmoja aliyeitwa anapaswa aiheshimu. Wengine wanasikia anaona ngumu. Kwanza unapokuwa umeitwa na Mungu, usitafakari maisha yangu, usitafakari maisha fulani. Changamoto za maisha za huduma zinaweza kutofautiana. Ama mwingine kuna mahali alikosea huduma ikamgomea. Huduma ikamgomea. Kuna mwingine ameenda, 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 ameenda. Unaona yeye hiyo ni nzuri, lakini ikafika mahali akajichanganya. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa wale walioaminifu kwake. Fikiria tu neema hii ya Mungu ikikoma, unatumia nafasi gani? Utafanya nini ili na wewe uwe mmoja wa watumishi wa Mungu ambao upata heshima duniani? Utafanyaje? Na kitu kimoja ambacho hukijui, ambacho hata na mimi sikijui, ni pale ambapo hatujui neema inaisha lini. Pale ambapo hatujui mwisho wa haya ni lini. Pale ambapo hatujui mabadiliko ya maisha yatakuja lini. Pale ambapo hatujui tutaondoka lini duniani. Sisi tuko duniani kama wageni na wapitaji. Aliyetuleta ndiye mwenye kujua siku zetu za kuishi. Aliyetuleta ana mapenzi yake ya kutuleta. Tumeyakataa, sasa tuna mapenzi yetu tunayoona muhimu kuliko mapenzi yake aliyetuleta. Tusifanye hivyo. Wewe mbona umenielewa rafiki yangu mpenzi, msikilizaji wa kipindi cha Neno Litaendelea? Hebu Bwana akubariki. Hebu fanya maamuzi katika neema. Wale ambao wanasikia kuna neema ya kumtumikia Mungu, anasikia wito, Mungu ameongea na wewe, nenda kamtumikie Mungu. Wewe ambaye Mungu ameongea na wewe kuhusu sadaka, using'ang'anie, utapoteza. Kuna siku utatamani sana kutoa, lakini utakuwa huna. Mungu akubariki sana. Kaa katika neno hili, tafakari neno hili, usilipite upesi.
Wapenzi, kipindi changu ni kifupi. Nazidi kusema karibuni katika kipindi hiki muhimu sana. Na waomba sana wale wote ambao wanapitisha macho yao hapo wasiache kucomment, wasiache kulike, wasiache kusubscribe. Karibuni sana kwa wale wenyeji wa Babati, karibu Antiochia Christian Fellowship Center ambako Askofu Konki na hudumu na wasaidizi wangu. Karibu katika makanisa mengine ya kiroho. Kama uko katika mji mwingine, kutana na makanisa yetu, hata yasiyo yetu ambayo ni ya kiroho, hata kama sio ya elimu, lakini unapata, unajua hapa naelewa vizuri kiroho. Jitahidi kuwa mtu mwadilifu na neno la Bwana. Mungu yupo, atakusaidia. Tafadhali sana, maisha ni zawadi. Heshimu yule aliyekuzawadia. Tunza uhusiano kati yake na wewe. Bwana amekupa. Bwana mwingine juzi na jana ameondoka mwenye mipango mikubwa na fedha na kila kitu, lakini hayupo. Mimi na wewe tumebaki ili tutimize matakwa yake aliyetuleta. Biblia inasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma, maadamu ni mchana, usiku waje mtu asipoweza kufanya kazi. Mungu awabariki sana. Bwana alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na kushukuru Mungu Baba yetu kwa wakati huu na kwa neno lako muhimu. Bariki neno hili lilete uzima, afya kwa wasikilizaji wetu. Jenga akili zao, endelea kuimarisha imani ya wote, hasa yule ndugu aliyemfuatiliaji na rafiki yangu wa karibu, msikivu wa neno la Mungu, mtu yule ambaye wewe kuna kitu umesema naye, endelea kusema naye, usiondoe hiyo sauti yako kwenye masikio yake, usiondoe hiyo neema kwenye ufahamu wake, kwa namna ile ambavyo wewe umemwita, kwa namna ile ambavyo yeye ambaye Bwana wewe umemwita, muonyeshe njia, muonyeshe neema, mpe nguvu katika kunena na katika kufahamu neno hili. Bwana, na wabariki wote wanaosikia neno hili, na mbariki na mhudumu, na bariki kipindi hiki. Ninakushukuru kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.